Nimependa tufungue darasa yetu kwa aya hii, na kila nitakapokuja hapa inshallah tutafungua kadhalika kwa aya hizo hizo. Nyinyi mtatafuta tafsiri zake, manake sito tafsiri mimi. Najua miongoni mwenu wako wanaojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika maneno hayo. Maneno makubwa sana, maneno makubwa sana. Kwa hivyo kila nitakapokuja hapa darasa yetu hii ya mwanzo wa Ramadhani, tuko hapa siku ya Alhamis, kurudi tena mpaka Alhamisi nyingine, ndio nitakuwako hapa mpaka Alhamisi nyingine inshallah. Siku nyingine kutakuwa labda na wanavyuoni wengine ambao watashikilia hizi darasa. Kabla hatujaanza darasa yetu, na mambo matatu nataka kuwakumbusha nayo, wale wasiojua wapate kujua. Taba haya mambo matatu hakuna ajuae, labda najua mimi tu na Allah jalla jalalu. Jambo la kwanza, naomba mnisikize kwa makini kabisa. Jambo la kwanza, labda wale wasionijua mimi ni nani, mimi ndiye Sheikh NASSOR Khamis Abdurrahman. Wale wasionijua mimi ni nani. Jambo la kwanza, mimi ndugu yenu nimeanza kuandika tafsiri ya Qur'an mpya kabisa. Nimeanza kuandika tafsiri ya Qur'an katika surati al-Baqara. Maudhu nitakayokuwa nayazungumza darasani, basi mengi nitakuwa nayatukua hapo katika tafsiri yangu, nikija nikiwasikilizisha nyinyi. Mengi nitakuwa nayatukua kutoka hapo katika tafsiri yangu, nikija nikiwasikilizisha nyinyi insha Allahu taala, kuanzia mwaka huu. Msije mkasema ya Sheikh amkuja hapa kutuambia kwamba yeye atunga. Nafanya hivyo kwa sababu ya mambo mengi sana yananifanya niandike tafsiri ya Qur'an. Kama Mwenyezi Mungu ataniwezesha kuimaliza, alhamdulillah. Hakuniwezesha kuimaliza kile nitakachokuwa nimekiandika, insha Allah na imani kwamba watu watajitolea wachapishe ili watu wapate kufaidika insha Allah taala. Kitu kingine ambacho nataka kuwazundusha nacho, darasa nitakayoifanya hapa ndiyo nitakayoifanya Masjidi Ummu Kulthum. Maudhu hayo hayo nitakayoyasema hapa ndiyo nitakayoyasema kule. Kule nitakuwako siku ya Jumanne na Jumapili baada al-asr, Ummu Kulthum. Na nimefanya hivi kwa sababu nilipata malalamiko nilipokuwa kule, nikaambiwa watu hawawezi kuja kule kwa sababu ni mbali. Nikaamua nije na hapa, lakini maudhui yote iwe ni moja. Yule ambaye nimesema kule na hakulisikia aje alisikie hapa, hilo hilo moja. Labda kutakuwa na ziada au nuksan kwa sababu ya maswali yatakayokuwa yakiulizwa. Kwa hivyo nawajulisha kwamba darasa yetu ni moja, msikiti huu na msikiti wa Ummu Kulthum. Maudhu nitakayoitoa kule ndiyo maudhu nitakayoitoa hapa, na hakika kwamba tafaidika. Jambo la pili ambalo nataka kuwazundusha nalo, maneno nitakayozungumza inshallah kwenye darasa yetu ya leo na darasa zijazo, kuna wengine watayaona ni maneno rahisi kabisa, manake nimejaribu ili maneno yawe rahisi yaeleweke, Pengine miongoni mwenu kuna mtu aweza adhani ya kwamba kama maneno yale tu hata mimi naweza kukaa juu ya mimbar nikazungumza, lakini si kweli, kwa sababu yale ambayo nitakuwa nimeyasema mimi labda yatoka vitabu kama 10, 15, wewe huna vitabu hivyo. Kwa hivyo hata ukitaka kujaribu kuleta kama mimi huwezi, kwa sababu vitabu vingine huna wewe. Kwa hivyo maadamu mkuja darasani na kuomba usikilize kwa makini kabisa, usikilize kwa makini, usisikilize kwamba kumbe maneno ni haya rahisi tu na mimi nitafanya kama hivyo, nitakwenda nyumbani nikae niandike niandike, na mimi niende msikitini inshallah Pakistan nikafanye nini, nikaanzishe darasa yangu nami. Huwezi kuzungumza kama yangu. Jambo la tatu ambalo nataka kuwazungumza nalo ndugu zangu, nawaomba mnisikize kwa makini kabisa. Na maneno hapa nimeyaandika kwa lugha ya Kiarabu, halafu nitayatafsiri. Nimeyaandika kwa lugha ya Kiarabu, sio kwamba nimeyapata kwenye kitabu, ni mtungo wangu mimi mwenyewe. Nimeandika. Kwa nini nimeandika? Nimeona kila nikiandika kwa lugha ya Kiarabu yanaeleweka zaidi kuliko ile tafsiri yake. Ndio maana nimeanza kuandika kwa lugha ya Kiarabu, lugha niipendayo, lugha ya Qur'an. Mimi naipenda lugha ya Kiarabu kwa sababu ni lugha ya Qur'an. Naipenda kabisa. Sidhani kama kuna mtu ambaye anayependa lugha hiyo kunishinda mimi. Sidhani. Sidhani. Nimeandika maneno haya. Amma ba'd, fa inna min al-umuri al-mudrakati asna'a qira'ati al-Qur'an, fa inna min al-umuri al-mudraka asna'a qira'ati al-Qur'an al-Karim anna liayati al-Qur'an al-Karim mawdu'atin ajiba, mawdu'atin ajiba. Fa inna min al-umuri al-mudrakati, ni miongoni mwa mambo ambayo anakutana nayo msomaji Qur'an, kifungua msahafu, maadam ile lugha waifahamu, ni miongoni mwa mambo ambayo anakutana nayo yule msomaji Qur'an, anna liayati al-Qur'an, kwamba zina zile aya za Qur'an mawdu'atin ajiba, maudhu za ajabu kabisa. Fatajidu lilayati alwahida, utaikuta ina aya moja akthara min maudhu, zaidi ya maudhu moja. Umesoma aya moja, lakini utaikuta aya hiyo ina maudhu zaidi ya moja. Kwa mfano nikisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul huwallahu ahad, si ni aya moja hiyo? Lakini ukitaka kuipekua pekua ndani mna maudhu zaidi ya moja. Tunajua maana ya maudhu ni nini? Naam, kwa lugha yetu inaitwaje maudhu? Mada. Lugha nyingine topics. Utakuta kwamba aya moja ina topics zaidi ya moja, na ni hiyo hiyo aya moja. Tena ajabu kabisa. Ili uwe msomaji, msemaji mzuri wa kuitafsiri Qur'ani, lazima uwaambie watu aya hii ina topic ngapi, halafu utajie moja baada ya moja, na kila topic na ushahidi, ili mtu ahakikishe kwamba ni maneno ya kweli. Yule anayesoma Qur'ani, ndugu zangu, anakuta kwamba Qur'ani kuna maudhu za ajabu kabisa. Aya moja yaweza kuwa na maudhu mbili, tatu, hata nne. Sasa inampasa yule mwenye kutafsiri Qur'an, ili awe mtafsiri mwema wa kuitafsiri Qur'ani, awafahamishe watu mambo kama hayo. Takuja inshallah mifano yake mingi kabisa katika wakati wa darasa yetu hii inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tufike huko inshallah.
Kabla ya hayo ndugu zangu, tunakuja katika mambo mawili muhimu kabisa ambayo pia baadhi yetu tutaweza kudhani kwamba si muhimu, lakini ni muhimu. Waweza ukadhani kwamba si muhimu, lakini lau nitakuuliza swali moja likushinde kulijibu. Kwa hivyo swali ambalo ukiulizwa washindwa ni kulijibu, kwa hivyo hiyo maudhui ni nini? Ni muhimu kwako wewe, lazima ufanye bidii upate kujua. Maadamu nimeulizwa kumbe silijui hili, kwa nini nisijue kama Muislamu? Lazima nifanye bidii ili nifanye nini? Kulijua. Kwa hivyo tuje katika mambo mawili muhimu kabisa. Jambo la kwanza ni idadi ya sura za Qur'an. Idadi ya sura za Qur'an. Sasa hivi naweza nikakosa haya, nikamuuliza mtu, hebu niambie Qur'ani tukufu ina sura ngapi? Akababaika. Nani ambaye yuko tayari nimuulize? Aniinulie kidole nimuulize. Nimuulize swali rahisi, Qur'ani tukufu ina sura ngapi? Yupi? Yupi aliye mwisho wapi? Hata simuoni. Hateremsha mkono wako nishakuona. Teremsha mkono wako nishakuona. Kuja nichague mtu mimi. Mimi nachagua mtu. Simama mwanangu. Huyo wewe simama. Simama. Qur'ani tukufu ina sura ngapi? 114. Mtoto wangu nimuuliza yeye kwa sababu sina wasiwasi naye, mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Qur'ani tukufu ina sura 114. Mwanangu wa nyumbani kwangu kwa sababu nimemfundisha mwenyewe. Kwa hivyo sura neno Qur'ani tukufu, ule msahafu mzima una sura 114. Kuna watu wengine miongoni mwetu hawajui kwamba Qur'ani tukufu ina sura 114. Yule ndugu yangu anayerekodi na huyu ndugu yangu anayerekodi azibebe hizo sura 114 ende nazo nyumbani, ili kila atakayetaka ampe CD. Nitazitaja hapo. Halafu wakati wa kuzitaja nitakuwa na maswali nataka kuwauliza. Mbona umelala sana? Sura ya kwanza ni Surat al-Fatiha. Sura ya pili ni Surat al-Baqara. Sura ya tatu ni Surat Ali Imran. Sura ya nne ni Surat an-Nisa. Sura ya tano ni Surat al-Maida. Sura ya sita ni Surat al-An'am. Sura ya saba ni Surat al-A'raf. Sura ya nane ni Surat al-Anfal. Sura ya tisia ni Surat at-Tauba. Sura ya 10 ni Surat Yunus. Ya 11 ni Surat Hud. 12 Surat Yusuf. 13 Surat Ar-Ra'd. 14 Surat Ibrahim. 15 Surat Al-Hijri. 16 Surat An-Nahl. 17 Surat Al-Isra. Kwenye misahafu mengine ikaandikwa Surat Bani Israil. 18 Surat Al-Kahf. Katika Surat Al-Kahf Allahu Jalla Jalaluhu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, am hasibta anna ashabal kahfi kanu min amri, am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu nini liayatina ajaba idh awal fityatu ila al-kahf faqalu rabbana Atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Maneno haya aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuja utata kuhusu ashabul kahfi ni kina nane. Yakaja majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wengi kile ikifika Ijumaa wanafungua msahafu wanasoma Suratul Kahf, lakini lau utamuuliza kwa nini wasoma Suratul Kahf na msahafu na sura nyingi, pia hana la kukujibu, yuwasoma tu kwa sababu ameinukia akaona watu wanasoma Suratul Kahf. Sura ya 19 ni Surati Maryam, sura ya 20 ni Surati Taha, 21 Surati Anbiya, 22 Surati Al-Hajj, 23 Surati Al-Mu'minun, 24 Surati An-Nur. Nur, Mwenyezi Mungu amejisifu kwamba yeye ni nur, na ikaja sura ikaitwa Surati An-Nur. Amejisifu kwamba yeye ni nur, sifa kubwa kabisa. Siku nyingine niliombwa ni tafsiri Surati An-Nur, nikasema elimu yangu haijafika kwa kuitafsiri Surati An-Nur. Siku ikifika nikiwa na ilmu ya kwamba naweza kuitafsiri Surati An-Nur nitafanya, lakini sasa sijafanya. Watu wakasema shekha, tukatalia, lakini Nur ni nani? Ni Allah Jalla Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu, anajisifu mwenyewe, anajisifu mwenyewe. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu. Si rahisi kukaa juu ya membara ukiti kama hivi ukatafsiri hiyo aya na ukawakinaisha watu, mpaka uwe na elimu ya kutosha, kwa sababu ina mambo mengi ndani yake. Naisoma tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Mwenyezi Mungu amejisifu katika aya hiyo, bali baada ya aya hiyo Allah Jalla Jalalu alikuja akajisifu na maneno makubwa mengine ili watu wapate kumjua Mwenyezi Mungu ni nani. Ukisoma aya ya 255 ya Surati al-Baqara, Aya ya 255 ya surati al-Baqara, Allahu jalla jalalu amesema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu. Watu hawamjui Mwenyezi Mungu, lakini huyo ndiye Mwenyezi Mungu. Amejisifu katika aya ya 255 na amejisifu katika surati Nur ambayo nimewatajia hapa. Ni aya ngapi vile? Aya ya 36. Allah jalla jalalu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitataja neno moja ambalo lilikuwa sitaki kulitaja, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapati ni utu uzima wala usingizi. Tangu aanze kuweko kwa utukufu wake mpaka sasa yuko vile vile pale pale alipo. Mwanadamu je, leo sisi tulikuwa tukija hapa tukiwa vijana, je leo watu wazima ukitaka kuinuka, hebu shika mkono mwanangu, kweli au si kweli hiyo? Labda na miaka 60 tu shazeeka, wamtafuta mwanao kushike mkono. Lakini Allahu jalla jalalu la ta'khudhuhu sinatun wala naum, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sitoshi, alhayyu alqayyum. Maana ya qayyum nini? Alosimama kwa dhati yake. Sisi tuko, lakini tunamhitajia nani? Allah jalla jalalu. Tunamhitajia Mwenyezi Mungu atusaidie, ndipo ufanye mambo yako katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu akikuondolea msaada wake, wewe tayari si binadamu. Akisema yule ajifanya ajua sana, akakuondolea msaada wake, msaada, siku ya kwanza, siku ya pili utakwenda na mkongojo. Lakini Allah jalla jalalu amejisifu katika aya mbili hizi sifa ambazo za kweli kabisa. Ukifika nyumbani tukua msahafu, watu wameandika msahafu ya tafsiri Sheikh Abdallah marehemu, angalia hizo aya, angalia tafsiri yake. Sisi hata kama tujaribu kutafsiri, lakini leo hata tukifika huko siku nyingi sana. Na wasomea tena hizi kabla sija kwenda mbele, kwa sababu ni darasa yetu ya mwanzo, msiwe na haraka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Yule ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye wasaa kursiyuhu as-samawati wal ardh. Kiswahili kursiyu nini? Kiti. Kiti chake kimezikundukia mbingu na ardhi. Kiti chake tu chake Mwenyezi Mungu kikubwa kushinda mbingu na ardhi. Yeye mwenyewe Je, yeye mwenyewe umeonaje? Yeye mwenyewe umeonaje? Tena ametawala juu ya arsh. Arsh iko juu ya mbingu saba, kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili. Ili mpaka ufike mbingu saba, ndipo ukakeuke mbingu saba ukakutane na arsh. Halafu ukeuke arsh ukakutane na Allah, utafika huko wewe? Aya ya pili narudia kuisoma hiyo ya Nur. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Hiyo ni aya 24 ya surati Nur. 25 kuna surati Al-Furqan, 26 kuna surati Shu'ara, 27 kuna surati An-Naml, 28 kuna surati Al-Qasas, 29 kuna surati Al-Ankabut, 30 kuna surati Rum, 31 kuna surati Luqman, 32 kuna surati As-Sajda. Hapa katika Sajda nataka kuzungumzia kitu kimoja, na waomba mnisikize kwa makini. Tukiisoma hiyo surati Sajda, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Sheikh, nikikosea nikumbushe. Alif lam mim, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, am yaquluna iftarahu bal huwa alhaqqu min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanati mimma ta'udun. Hapa ndipo napopataka aya 5 ya surati As-Sajda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard, anayapanga mambo yake kuanzia juu mbinguni mpaka katika ardhi hii. Fi yaumin, katika muda wa siku moja tu. Kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, siku moja hiyo kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi binadamu ni miaka 1000. Siku moja kwa wanadamu, akisema moja kwa wanadamu ni miaka mingapi? 1000. 1000, miaka 1000 ni karne ngapi hizo? Nani anajua hesabu anifanyie haraka haraka? Naam, karne 10. Miaka 1000 ni karne 10. Karne 10, karne 10. Karne moja ni miaka mingapi? Miaka 100. Karne moja ni miaka 100. Kwa hiyo karne 10 ni miaka 1000 ni karne ngapi? 10. Hizo karne 10 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku moja tu. Hizo karne 10 kwa Allah Jalla Jalalu anahesabu siku moja. Sijui kama wanisikiza nasema nini.
Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam tangu alipokuja na mpaka kaondoka, leo ni miaka 1436. Hiyo miaka ni miaka elfu, mwaka nisemeje, karne 14 hizo, 1436 tangu alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, karne 14, karne 14 za tangu atumilizwe Mtume alayhi salatu wasallam mpaka leo. Kwa hivyo mwanadamu miongoni mwetu sisi, kulingana na hisabu hizo, kwamba siku moja kwake ni miaka 1000 na miaka 1000 ni karne ngapi? 10. Muislamu au mwanadamu yoyote katika ulimwengu huu kwa Mwenyezi Mungu huwa yuishi siku ngapi?
Saa moja unusu.
Naam,
Miaka 41 na miezi 8 ameishi saa moja.
miaka 40,
41 na miezi 8.
miaka 41 na miezi 8 ni lisali moja kwa Allah.
Yaani binadamu akiishi
Ndio
ameishi kwa saa moja.
atakuwa ameishi kwa saa moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu leo aliye na umri wa miaka 60 ana masaa mangapi kwa Mwenyezi Mungu tangu aje?
Kama 63 kama saa moja unusu.
Kama saa moja na nusu tu. Amehesabiwa kwamba amekuja katika dunia kwa muda wa saa moja na nusu. Kwa hivyo kuna watu wengine wanakuja duniani na kuondoka hata lisaa hajamaliza. Yeye aona amekaa sana kabisa. Sijui mnisikia nasema nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudabbiru al-amr min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun dhalika alimul ghaibi wash-shahada al-azizu ar-rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqa al-insan min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Mwanadamu namna uchache wake anavyoishi duniani na namna ya mengi anayofanyiwa ni Mola wake, lakini shukrani zake Mwenyezi Mungu ni chache kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu amwambia, mja wangu, shukrani zako kwangu ni nini? Ni kidogo. Wewe ukifika nyumbani, hebu chukua dayari yako, umemfanyia Mwenyezi Mungu mambo gani na mambo gani tangu ulipokuja duniani? Chukua dayari yako useme hili nishamfanyia Mungu, hili nishamfanyia Mungu, hili nishamfanyia Mungu. Uangalie umemfanyia Mola wako mambo mangapi, pamoja na makubwa ambayo amekufanyia yeye. Miongoni mwa makubwa, ikifika usiku usingizi huu ushakuja. Ukishakuja usingizi walala, wakoroma, lakini ni mzima, hujakufa. Nani anayekufanya hivyo ulale na wewe ni mzima hujakufa? Allah jalla jalal. Koroma kabisa. Ukija ukiamshwa, bwana mwanisumbua sumbua bwana. Bwana mwanisumbua sumbua, niacheni nilale. Warudi tena. Unajua kwamba usingizi ni mauti. Usingizi ni mauti. Ukilala Mwenyezi Mungu akitaka asikuamshe hakuamshi. Talala na watu wajiwalie, wakutukue, wakupeleke makaburini. Ile usingizi. Lakini Allah jalla jalalu la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Amma nahnu ta'khudhuna sina wa naum. Tunalala bwana. Na kama hukulala maradhi utakayoyapata ya ajabu kabisa. Kama hukulala maradhi utakayoyapata ya ajabu kabisa. Kwa hivyo kulala kwako ndio uzima wako, ndio uzima wako. Kwa hivyo Allah jalla jalalu yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardh thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Hiyo ni sura ya 10 32, Katika miongoni mwa sura 114. Sura ya 33 ni sura Al-Ahzab, sura ya 34 ni Saba, sura ya 35 ni Fatir, sura ya 36 ni Yasin, sura ya 37 ni As-Safat, sura ya 38 ni Sad, sura ya 39 ni Az-Zumar, sura ya 40 ni Ghafir. Nataka tukubaliane darasa yetu mwisho wake ni saa ngapi? Naam, saa 11:30. Kama iko karibu niambie, maana hiyo ndio hesabu niliyokuja nayo kutoka nyumbani. Darasa yetu itamalizika saa 11:30. Sasa ni saa ngapi?
11 dakika 7,
11:07.
dakika 10, dakika 20.
Wacha tupate faida kwenye mukadimu. Ni utangulizi tu, hatujaingia katika darasa yetu. Na hapa utangulizi huu, mkienda nyumbani yale mambo ambayo yana mazingatio twende tukayazingatie. Miongoni mwao ni sifa zake Mwenyezi Mungu Jalla Jalal alizozisifu nazo katika surati Nur na katika surati Al-Baqara. Katika surati Nur aya 36 na katika surati Al-Baqara aya ya 252. Naam, 55 na 55 na afwan. Naam,
هي نور 35،
mimi nasema 30 na ngapi?
30 36.
Pole, 36 inshallah. Surati An-Nur 36, Al-Baqara 30 100 255. Sura ya 41 ni surati Fussilat, 42 surati Shura, 43 ni Az-Zukhruf, 44 ni Ad-Dukhan, 45 ni Al-Jathia, 46 ni Al-Ahqaf, 47 ni surati Muhammad, 48 ni surati Al-Fath, 49 ni surati Al-Hujurat, sura ya 50 ni surati Qaf, 51 surati Az-Zariyat, 52 At-Tur, 53 An-Najm, 54 Al-Qamar, 55 Ar-Rahman, 56 Al-Waqi'a, hii ambayo tumesoma mwanzo darasa yetu, 57 Al-Hadid, 58 Al-Mujadala, 59 Al-Hashr, 60 Al-Mumtahina, 61 As-Saff, 62 Al-Jum'a, 63 Al-Munafiqun. Kuna sura nzima katika Qur'an Mwenyezi Mungu ameita surati Al-Munafiqun, akawataja wanafiki wakachambuliwa chambuliwa humo, ili ukiondoka katika, ukiishi katika ulimwengu huu upate kuwajua wanafiki ni kina nani, kwa sababu kuna watu wengine wanafiki wewe hujui, unadhani ni watu wema, lakini wewe hujui. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta sura nzima akaita surati Al-Munafiqun, upate kuwajua wanafiki wankaaje hawa. Kwa Mwenyezi Mungu asema hivi, alisema hivi, alisema hivi. Katika sura nyingine ameutaja tu kwa ujumla. Kwa mfano amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Kuna watu wengine ukikutana naye akwambia mimi ni muumini, ili hali ya kwamba anasema maneno ya urongo, si muumini. La, utamfuata fuata sifa zake utasema kumbe huyu anidanganya, si muumini. Yaqul amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Wanadhani kwamba wanamuhadaa Mwenyezi Mungu, lakini wanazihadaa nafsi zao, wanahadaa nafsi zao. Kwa hivyo kuna sura nzima imeitwa Surati Almunafiqun. Wataka kuwajua wanafiki ni kina nani? Hebu soma hiyo sura. 64 surati Taghabun, 65 At-Talaq, 66 At-Tahrim. Hayo mambo ya talaka nayo we mambo makubwa kabisa hayo, mambo makubwa kabisa. Yuko bibi mmoja jana alikuja nyumbani kwangu aniuliza matatizo ya talaka, mpaka yualia, mpaka akataka kuniliza mimi, mpaka akataka kuniuliza mimi, akataka kuniliza kabisa. Ushaona, ameolewa ni mumewe, amezaa mtoto mmoja, lakini tangu amzae huyo mtoto hamjui mumewe yuko wapi.
Mara kwa mara mpigia simu, alo, niko bado, usifanye wasiwasi, niko tu. Lakini mtoto anzaliwa mpaka kuwa mkubwa, lakini hajamuona mumewe yuko wapi. Ampigia simu wakati mwingine, vipi? Asema sikuoni uko wapi? Niko, usifanye wasiwasi. Lakini hapo alipopigiwa simu yapata miezi 6 iliyopita, ambiwa usiwe na wasiwasi, mimi niko tu, mimi niko, iko siku nitakuja utaniona. Akaniambia maneno, mimi mwenyewe nikataka kulia. Unajua mimi nami na tatizo moja, machozi yangu yako karibu karibu. Niambia maneno ya kunihuzunisha tu, na tayari nataka kufanya nini? Kulia. Akasema maneno ya ajabu kabisa, akasema maneno ya ajabu kabisa mwanamke huyo. Nikamwambia mimi sina la kukufanya, nenda kwa kadhi, nenda zako kwa kadhi upeleke mashtaka yako haya. Kwa hivyo kuna surati At-Talaq, sura ya 67, surati Al-Mulk, surati Al-Mulk 68 Al-Qalam, 69 Al-Haqqa, aya sura ya 70 Al-Ma'arij, Nuh 71, surati Al-Jinn sura ya 72, halafu sura ya 73 ni surati Al-Muzammil, 74 Al-Muddathir, 75 Al-Qiyama, 76 Al-Insan, hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Maneno ya kweli au si ya kweli haya? Maneno ya kweli kabisa. Jaa lilinsani waqt min az-zaman lam yakun shay'an madhkura. Wewe kabla leo na miaka mingapi kijana wangu? Naam? Miaka 16 tu, mdogo kabisa. Niambie, kabla ya miaka 16 ulikuwa kwa wapi? Naam? Asema nisikie bwana. Kabla ya miaka 16 ulikuwa wapi? Aniambia ana umri wa miaka 16, si mtu mdogo sana huyo. Lakini kabla ya miaka 16 hiyo yeye alikuwa kwa wapi? Rafiki yangu Imam, wewe una miaka mingapi sasa? 30. Kabla ya miaka 30 ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Miongoni mwa wazazi. Kwa hivyo uko wakati Mwenyezi Mungu atuambia maneno ya kweli. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Umempitia muda mwanadamu katika ulimwengu huu, hakuwa ni kitu chenye kutajwa kabisa, hajulikani yuko wapi. Yeye asema alikuwa miongoni mwa wazazi wake, pia hajui, pengine hawa wazazi wake walikuwa hawajaoana kama maadamu hawajaoana, yuko huyo? Hayuko, hayuko. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na fadhila zake akamleta mwanadamu, akalewa anaswalisha watu hapa. Kama hakushukuru atashukuru lini yeye? Waweza kupita mbele ya watu, Allahu Akbar, kaswalisha, kaswalisha kwa rukuu, kasujudu, bila shukrani. Kuna watu wengine huswalisha na akasujudu, lakini ana kiburi kikubwa, hata hamjui Mola wake ni nani, na yeye ni imamu, na yeye ni imamu. Siku nyingine nimeona mtu mwingine amwambia mwenziwe, wewe hunijua, hunijui wewe. Tembea katika ulimwengu huu, kama hunijui waulize wenzio mimi ni nani. Who I am. Sema kizungu tena. Sura ya 78 ni surati An-Naba, ni amma hiyo. 79 An-Nazi'at, ya 80 ni Abasa, 81 At-Takwir, 82 Al-Infitar, 83 Al-Mutaffifin, 84 Al-Inshiqaq, 85 Al-Buruj, 86 At-Tariq, 87 Al-A'la, 88 Al-Ghashiya, 89 Al-Fajr, 90 Al-Balad, 91 Ash-Shams, 92 Al-Layl, Surat Al-Layl, 93 ni Surat Al-Duha. Ndani ya Surat Al-Duha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia maneno mazuri sana.
Mimi huwaambia watu wangu, mimi nashirikiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya moja katika Qur'an. Mwaweza mkashtuka pia nyinyi, twashirikiana vipi na Mtume? Ngoja niwasomee hiyo sura. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Mimi nashirikiana na Mtume alayhi salatu wasalam katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawajadaka dhalan fahada. Maneno haya Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, amekupata wewe mpotea, huna pa kwenda, Mwenyezi Mungu akakuongoza. Maneno ya kweli, si maneno ya kweli? Akizaliwa Mtume alayhi salatu wasalam, babake ashaondoka ulimwenguni. Akifika umri wa miaka 6, mamake akaondoka ulimwenguni, akabakia mikononi kwa watu, hana alijualo, dhala. Mwenyezi Mungu akampeleka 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 kwa maami zake na babu yake, maami zake, mpaka akawa mkubwa, akamletea utume, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Mimi nikisoma wawajadaka dhalan fahada, mimi nimezaliwa miongoni mwa wazazi ambao hawajui dini ni nini, hajui dini kabisa ni nini. Kama yeye baba hajui dini, huyo mama atajua dini huyo? Ambao walikuwa hawajui kabisa, hawajui wanipeleke wapi, hawanipeleke wapi, hawajui. Babangu alipofika mkubwa, umri wa miaka 17, cha anavyosema yeye mwenyewe, akachaguliwa katika family, akachaguliwa ende vitani, vita kuu ya pili ya dunia, akaenda katika Second World War kama askari. Vita vimemalizika, alhamdulillah, alirudi mzima, akarudi nyumbani. Akawa umri wake ule ameupitisha katika vita hivyo, na vita vimkwisha, rudi nyumbani. Hawana atawaongoza hao. Dala, nikashikwa mkono, ni watu wakanishika mkono, na mimi nawashukuru wale walioshika mkono, wakanielekeza mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akanifikisha Madina, Aljamia Alislamia. Nikakaa Madina kwa utulivu, na Mwenyezi Mungu akajalia akanipa ilmu hii ambayo leo naweza kukaa juu ya mimbar nikazungumza na nini. Nikisoma wawajadaka dhalan fahada, matozi yanakuja yenyewe bila ya kutaka, kwa sababu aya inaniambia maneno ya kweli kama ilivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno haya ya kweli. Mtume aliambiwa alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kaambiwa maneno mazuri kabisa ni Mola wake. Mimi katika aya zote hizo, lakini wawajadaka dhalan, inaniumiza sana katika maisha yangu. A'tarif annani kuntu dhalan fahadani rabbi fawasaltu ila haythu walhamdulillah. Haya, sura ya 90, sura ya 94 Ash-Sharh, 95 Wat-Tin, 96 Al-Alaq, 97 Al-Qadr, 98 Al-Bayyina, 99 Az-Zilzala, aya sura ya 100 Al-Adiyat, 101 Al-Qari'a, 102 Takathur, 103 Al-Asr, 104 Al-Humaza, 105 Al-Fil, 106 Quraish, 107 Al-Maun, 108 Al-Kauthar, 109 Al-Kafirun, 110 An-Nasr, 111 Al-Masad, 112 Surat Al-Ikhlas, 113 Al-Falaq, 114 Surati An-Nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Hunaka nas yuwaswisuna an-nas min aljinn wan nas. Kuna binadamu wanaingiza wasiwasi katika vifua vya watu. Binadamu na wasiwasi kabisa, anakufanyia wasiwasi kabisa, anakuletea wasiwasi kabisa. Mimi shambi wa siku nyingine maneno wazi wazi, niko hospitali Mewa, nikafuata ni mtu kuja kuniamkua, akaja akaniambia katika kuamkua kwake, bado basi utaumwa zaidi ya hivyo wewe. Kila siku wewe tu ukienda huku darasani Sheikh Nasr, ukienda huku darasani Sheikh Nasr, hao wengine wako wapi? Bado utaumwa zaidi ya hivyo. Ananiambia hivi hivi wazi wazi, ananiambia hivi hivi wazi wazi. Alhamdulillah, bado leo niko na leo tarehe ngapi? Tarehe mosi Ramadhan aam 65, bado niko juu ya member, pamoja na kwamba yeye aliniambia bado utaumwa zaidi ya hivyo, wazi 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 wazi. Hizo ndizo sura za Qur'an, sura 114. Wakati wetu bado nini? Bado dakika 7 peke yake. Hazitatosha hizo dakika 7 peke yake. Wacha nitoe nafasi, inshallah tutafunga darsa yetu hapa. Labda nitazifunga na maneno machache ya kuzingatia. Katika hapa kwenye kitabu changu nimeandika, baada ya yote tuliyozungumza, ni rahisi kwa mtu mwingine yoyote hapa akiulizwa msahafu au ni nini kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an kina sura ngapi, ni rahisi leo kwa mtu yoyote kufanya nini? Kujibu. Kwa rahisi kabisa, sababu ashasikia bila matatizo, amesikia. Ni rahisi kujibu swali hilo, lakini si rahisi kulingana na mawazo yangu mimi kujibu maswali yafuatayo. Namalizia darasa yangu inshallah. Si rahisi. Yule kijana wangu, hebu simame mtoto wangu nikuulize. Inuka. Na kuinua wewe kwa sababu nakuweza. Nataka ujisatisi siku nyingine ukiulizwa una nini. Mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Mwanangu wa kumzaa mwenyewe, ingawaje Mwenyezi Mungu amempa kimo kirefu kunipita mimi, lakini mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Mwana mdogo kabisa ambaye hivi sasa yuko form 2, lakini angalia kile kimo. Nakuulizaje, sura ya 35 katika msahafu ni sura gani? Umeniambia msahafu una sura 114. Katika hizo 114 sura ya 35 yaitwaje? Sikusikia. Hata sikusikia, toa sauti. Siogope. Surat umeambiwa nani? Nani ukwambia? Ukwambiwa ni mtu? Abaki hapo hapo. Je, sura ya 45 yaitwaje? Hujui? Hilo ni swali gumu hilo. Ndugu zangu, hilo ni swali gumu.
Hatuna mazoezi ya kuzihifadhi hizi sura.
Hatuna mazoezi ya kuzihifadhi hizo sura, ndio maana likawa gumu. Lakini swali lenyewe ni rahisi. Ngoja nimuulize swali la tano nilipokaa. Nimeyachagua kusudi haya.
Sura nambari 55 yaitwaje? Suratul Rahman. Hiyo umeambiwa ni nani? Wewe mwenyewe tu unaijua. Kwa hivyo maswali mengine rahisi, maswali mengine magumu. Nataka hasa vijana wangu, tafadhali waisome Qur'ani na kuilinda na kuihifadhi. Kama hivyo ukiulizwa swali kuhusu Qur'ani huwa unaweza kulijibu. Kwa sababu leo sisi Waislamu, kesho utakwenda kukutana na watu wasiokuwa Waislamu, akamwambia tafadhali nisaidie sura kadha mnao nyinyi kwenye msahafu wenu, ni sura ya ngapi vile nitaka kuandika nitoa kitabu chake. Tena nkuuliza Kizungu itakuwa hiyo, you know, you see, you know, you see, you know, you see, lakini ikakushinda kujibu, kabaki you know, you see, yeah, you know, you see, you know, you see, kama ambaye ilikuwa nikijua basi. Sasa kwa nini umepotea? Lazima tuulinde msahafu wetu, tuwe tunajua una sura ngapi, tujue sura fulani ni sura nambari ngapi, ili ukiulizwa maswali pahali popote uko tayari kufanya nini? Kuyajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. Mimi kujurudi hapa mpaka Alhamisi nyingine, ilikuwaje? Utamuuliza imamu, mimi msiniulize. Naam,
Suala Alhamisi hapa ni Alhamisi peke yake.
hapa ni Alhamisi peke yake, Alhamisi peke yake nitakuwako hapa. Tushajadiliana na imamu na mwenyekiti wake kuhusu mambo haya, lakini mwaka huu inshallah nitakuja hapa Alhamisi kwa sababu na imani kwamba kuna wanavyuoni wengine wanaopigania msikiti na membari hii. Naamini kwamba kuna wanavyuoni wengine wanapigania msikiti huu na membari hii, isije ikaja nikaambiwa kama vile nilivyoambiwa kulemewa. Ngoja utaumwa zaidi, wajifanya wewe tu, hakuna watu wengine wajuao. Kwa hivyo wale wengine wajuao nao nawapa nafasi. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma altuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajjil bifarajika alayna wa ala kafati al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.